Asante Bwana kwa fadhili zako ambazo ni nyingi kila leo. Umetupa nafasi ya kuweza kusema na mtumishi wako ambaye amenisikiliza na ambaye ananisikiliza na atakayenisikiliza. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umeweza kulisema kupitia platform hii, e Bwana, madhabahu hii naendelea kuiweka wakfu mbele zako, mfalme wa utukufu. Neema zako, baraka zako, uzima wako uliokusudia juu ya watu wako Bwana ukadhihirike. Roho Mtakatifu, tembee isivyo kawaida kwenye anga la Tanzania. Damu ya Yesu inene mema kwenye ardhi ya Tanzania. Kila uovu na kila ubaya ambao unasababishwa na roho za kuzimu, Bwana tunaomba utusaidie, zikanyamaze kimya kwa damu yako Yesu Kristo yenye nguvu na uweza na mamlaka nyingi. E Bwana, umetupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kuzuia na kuzizima kazi zote za adui katika jina la Yesu Kristo. Namwombea mtumishi wako na mtoto wako anayetazama na anayesikiliza ujumbe huu, e Bwana, ukamfanye kuwa mpya kuanzia leo, ukabadilishe maisha yake, badilisha mtazamo wake, akaishi kama vile ambavyo Mungu umekusudia uweze kuishi, akaishi kama vile ambavyo Mungu umekusudia tuweze kuishi, akashinde katika vita vyote vya kiroho, akashinde katika njia zake zote, e Bwana, maana neno lako ni taa ya miguu na mwangaza wa njia zetu, e Bwana. Neno lako likaongoze fikra ambazo ndio hatua zetu, e Bwana, katika kila tulifanyalo likafanikiwe kwa ajili ya utukufu wako. Tunakataa hila zote na vifungo vyote vya adui ambavyo vinaweza vikajiinua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaharibu mipango miovu ya adui katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaseta, kwa damu ya Yesu Kristo tunadhoofisha madhabahu zote zinazosimama kinyume na madhabahu ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Sisi ni mahekalu, sisi ni mahekalu, sisi ni mahekalu, sisi ni nyumba ya Kristo, sisi ni nyumba ya Mungu na mioyo yetu ni madhabahu mahali Roho Mtakatifu anatuama. Bwana, chemichemi ya uzima, Bwana, chemichemi ya uzima kutoka ndani kabubujike kupita maeneo yote ya mwili kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. E Bwana, Roho Mtakatifu katembee kwa viwango visivyo vya kawaida. Badilisha mitazamo yetu e Bwana, badilisha kuwaza kwetu, badilisha kutamka kwetu, badilisha mwenendo yetu e Bwana. Mipango tuliyo nayo e Bwana ikufananie wewe, maisha tuliyo nayo e Bwana ya kureflect wewe e Bwana. Oh, jidhihirishe kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Tunaomba badiliko la kiroho, tunaomba badiliko na ukuaji wa kiroho katika jina la Yesu. Tusibaki kama tulivyokuwa e Bwana. Ujumbe huu ukatubadilishe Mfalme, ukatupe mtazamo mpya, ukatupe kuwaza kupya, ukatupe mwenendo mpya tena e Bwana. Hatua zetu zikaongozwe na wewe Mfalme wa amani, maana hatutajikwaa wala hatutaanguka wala tutakwenda gizani, kwa sababu neno lako ni taa, neno lako ni nuru, neno lako ni nguvu, neno lako ni msaada. Asante Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, wewe uliyekuwako tangu zamani, wewe ambaye unatufundisha tuweze kupata faida e Bwana, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa kuonewa na nguvu za adui, tunakataa kuonewa na nguvu za shetani, tunakataa kuonewa na madhabahu za kiukoo zinazotuzuia kupiga hatua ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa roho za umaskini, roho za kukataliwa, roho za kufeli, roho za kushindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uweza wako na nguvu zako e Bwana zikatufunike watoto wako. Mkono wako ulio hodari Bwana ukatuokoe, mfalme wa amani, ukatutenge mbali na hila zote za adui. Kuta za Yeriko zisiweze kutuzuia wala mito na maji yapitayo kwa kasi yasiweze kutusomba katika ulimwengu huu wa sasa. E Bwana, Roho wako Mtakatifu akatushike, Roho wako Mtakatifu akatutie nguvu. Bwana, tushike kwa mkono wako ulio hodari, tuongoze katika safari tulio nayo e Bwana, hususan vijana e Bwana ambao hawajaoa na kuolewa, wajalie neema yako kwenda katika njia sahihi kupasayo wewe e Bwana, ambayo hawataiacha, maana imeandikwa, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataweza kuiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana, tunaomba neema yako ikazidi kwa pamoja nasi. Pia tunaomba uamsho juu ya wazazi, wakaendelee kuwahimiza watoto wao, wakaendelee kutuhimiza watoto wao namna ya kuenenda na kukulia wokovu sahihi kama vile utakavyo Kristo, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu Baba Mwenyezi, mfalme wa mbingu na nchi, kwa ajili ya uaminifu wako. Asante Bwana kwa ajili ya nguvu zako na uweza wako e Bwana. Ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na tumaini letu ni wewe e Bwana, uliye kimbilio na msaada wetu wakati wa shida, wakati wa mateso, wakati wa hali zote e Bwana. Tunakutukuza na kushukuru Bwana katika jina lako Yesu Kristo iliyotukuka, Masia, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, mfalme wa utukufu. Tunarudisha sifa na shukrani mbele zako e Bwana, Kwa ajili ya uaminifu wako na kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo ulilotupa tumeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, na Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe katika hatua za maisha ya kiroho siku hata siku, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni mimi mtumishi wako Elisha Elias Mgawe. Mungu akubariki.